WAARABU wanamtaka Pacome, kocha Brazil atoa tamko zito. Baada ya Young Africans Sports Club kushusha kipigo cha mabao 4-0 dhidi ya CR Belouizdad katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam na kumsababishia kocha wa CR Belouizdad Marcos Paqueta kuanza kukumbana na presha kupoteza kazi, ameondoka huku akilalamika kiungo wa Yanga Pacome Zouzoua na Stephane Aziz Ki ndio waliomharibia timu yake na kupata kipigo hiko. Kocha huyo amesema kwamba kitendo cha viungo wake na mabeki kushindwa kumdhibiti Pacome Zouzoua ilikuwa ni kosa kubwa lililowapa wakati mgumu kwenye mchezo uliopigwa hivi karibuni. Kocha wa CR Belouizdad amesema kwamba Pacome alikuwa ni mchezaji bora kwenye mchezo huo na mapema walishajipanga kumdhibiti, lakini hesabu zao zikaenda mrama na kushindwa kutimiza matamanio yao baada ya awali kushtukia makali yake. Na nukuu alichokizungumza, yule mwenye jezi namba 26 yani Pacome ndiye aliyefanya kazi kubwa kwenye mchezo huo. Alituweka kwenye wakati mgumu sana licha ya kwamba tulishajipanga kuhakikisha afanye kazi kwa utulivu. Alikuwa na akili, kasi na makali kila alipogusa mpira kuelekea langoni kwetu. Kwangu mimi tulifanya makosa tuliposhindwa kumdhibiti, amesema kocha mkuu wa Brazil Marcos Paqueta. Licha ya Pacome Zouzoua, pia amemtaja kiungo mshambuliaji wa Yanga Stephane Aziz Ki alikuwa hatari na mipira yake ya kupenyeza. Nikiendelea kunukuu anasema hivi: yule mwenye jezi namba 10 ambaye ni Stephane Aziz Ki alikuwa na mchezo mzuri, alikuwa na pasi za hatari kwenda kwenye eneo letu la ulinzi. Tulifanya makosa mengi yaliyotugharimu, amesema kocha mkuu wa CR Belouizdad. Mimi ni Sanifa Khalifa na hii ni Sportika Online TV. Kwa taarifa hizi pamoja nyinginezo, usisite kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na ili wa kwanza kupata taarifa hizi, unachotaka kifanye ni rahisi sana. Bonyeza alama hapo iliyokuwa chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, kisha like pamoja na kucomment. Pia unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, utatupata kama Sportika_mubashara.